Unaangalia SUA TV. Unaangalia SUA TV.
Mimi naitwa Dr. Tabita Lupeja, ni mratibu wa mahitaji maalum Chuo Kikuu cha Sokoine kupitia mradi wa HEET. Kupitia mradi huu tunajishughulisha sana sana na kuwabaini watu wenye mahitaji maalum katika kujifunza. Tulianza na watu wenye shida ya usikivu. Kwa hiyo mpaka sasa tumeshapima wanafunzi 62 na tumebainisha kwamba tuna wanafunzi 62 ambao wana shida ya kusikia na tumeshawahudumia. Wengine wamepewa tablet, wengine wamepewa vifaa saidizi vya kusikia. Vivyo hivyo katika mwendelezo huo, siku ya leo pia tumewaita wataalamu chini ya Wizara ya Elimu ambao wanashughulika na upimaji wa baki ya uoni. Baki ya uoni maana yake kwamba kila mtu ana uwezo wa kuona, lakini sasa ule uoni ambao amebaki nao huo huo wao wanashughulika nao, wanapima na kuweza kushauri aweze kufanya nini sasa ile baki alionayo ya uoni aweze kuitumia katika kujifunza. Kwa kufanya hivyo sasa, wiki iliyopita tuliwatangazia wanafunzi na waliweza kujiandikisha wanafunzi 161 katika kampasi zote mbili, kampasi ya Mazimbu pamoja na kampasi kuu ya Moringe. Kwa hiyo siku ya leo tumeanza hapa kampasi ya Moringe na tayari wataalamu wetu wameshafika na wameanza kuwapima wanafunzi wetu. Kwa hiyo tunawasihi wanafunzi wajitokeze, hata pengine na wafanyakazi wanaweza kutumia nafasi hii pia kuweza kupima, inaitwa eye pre-screening. Watapima, watafanyiwa hiyo screening na wataalamu pia watashauri namna sasa ya kuyatumia hayo macho walionao au huo uoni na waliobaki nao katika mambo ya kusoma na kufanya vitu vingine. Zoezi hili linaratibiwa kwa ufadhili wa HEET. HEET maana yake ni Higher Education Economic Transformation. Kwa hiyo huu ni mradi wa Benki ya Dunia ambao katika kufadhili vyuo vikuu katika mageuzi ya kiuchumi wakasema kwamba mahitaji maalum yasibaki nyuma. Kwa hiyo kupitia mradi huu sasa tumejikita pia kuwasaidia au kuwabaini watu wenye mahitaji maalum katika kujifunza ili waweze kusaidika kulingana na changamoto.
Sema nijitambulishe. Naitwa Hilda Gamuya, ni kaimu mshauri wa wanafunzi. Ndiyo, zoezi hili la wanafunzi kupima uoni litaanza leo, limeanza leo tarehe 23 mwezi wa kwanza na litafanyika kwa muda wa siku 8 mpaka tarehe 30 mwezi huu wa kwanza. Na zoezi litafanyika katika kampasi zetu zote mbili za Edward Moringe Sokoine na kule Solomoni Mahlangu campus. Itakuwa linaanza kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni, ili wanafunzi wote wapate nafasi, muda akiwa yuko free anakuja anapima, then anaendelea na ratiba yake ya masomo. Na hatutaki liwaingiliane na ratiba za masomo, ndio maana kuna siku hizo nyingi kidogo, na sio kwamba wanafunzi wahame watoke huku waje huku. Leo tutafanya huku, kesho main campus, kesho Solomon Mahlangu, kesho kutwa tena hivyo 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 mpaka siku zote zitakapokamilika siku 8. Kwa hiyo siku 4 watakuwa main campus, siku 4 watakuwa Mazimbu. Na tumelenga kuwahudumia wanafunzi 161 wale ambao walijiandikisha baada ya kutoa matangazo, lakini haifungwi. Kama namba itaongezeka itakuwa vizuri. Lengo hasa Ni kuwapatia wanafunzi wenye uhitaji maalum nao wapate nafasi kwanza ya kutambulika kwamba wana matatizo hayo. Unajua ukijitambua inakuwa rahisi kutafuta mbinu za kuondoa hilo tatizo lako. Kwa hiyo wakishatambulika kwamba wana matatizo, unaweza ukawa unajihisi kwamba una matatizo, wakati mwingine huna, lakini unaweza ukawa unajua una tatizo lakini hujui kiwango gani ile tatizo lako lipo au limefikia. Kwa hiyo hiyo inawasaidia hiyo, na hii imetolewa na mfadhili huu mradi wetu wa HEET ndio unasaidia, unagharamikia hizo gharama za.
Sababu yani macho ni kila kitu kwenye mambo ya taaluma. Kwa hiyo inatusaidia kuendelea kuinua masomo yetu. Kwa mfano kama labda ulikuwa haupati nafasi labda ya kuhudhuria darasani kwa sababu hauoni, hiyo inatupa nafasi ya nyingine pia ya kuhudhuria darasani na kufanya vizuri kwenye masomo yetu.
Kwa majina naitwa Allen Kalzu Wakuu, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza horticulture. Napenda kushukuru Chuo Kikuu cha SUA na mradi huu kwa ajili ya kutusaidia katika matatizo, sisi wenye matatizo ya macho. Pia huu mradi unatusaidia sana kwa sababu sisi hapa wenye matatizo ya macho ni free katika upimaji. Tungeenda hospitali nyingine huko au tungeenda hospitalini ingekuwa ni gharama, tungetumia bima zetu au wengine wakawa na bima wangetumia hela zao, ingekuwa ngumu sana. Pia napenda kualika wengine ambao hawajapata taarifa au ambao wanaendelea kupata taarifa waweze kufika katika jengo la SUA kuja kupata huduma, ni bure.